Na kama tunavyoona siku ya leo, moja kati ya wawekezaji ni kampuni ya ubia ya Nyati Mineral Sands ambayo serikali ina asilimia 16, lakini vile vile na kampuni ya Strandline kutoka Australia ina asilimia 84. Ni mradi mkubwa, mradi wa kimkakati ambao kama serikali tuko tayari kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka ili mwisho wa siku uweze kuleta manufaa makubwa kwa uchumi wa taifa letu la Tanzania, lakini pia na uchumi wa mtu mmoja mmoja na kubadilisha mazingira na maisha ya wananchi wa Pangani. Hivyo ni mradi mkubwa, mradi wa kimkakati. Na hatua ambazo zipo hivi sasa kupitia katika mradi huu ni upatikanaji wa leseni kwa maana special mining license, ambayo kwa mujibu wa sheria ya madini inaelekeza kwamba leseni hii itatolewa na baraza la mawaziri. Tayari taratibu zote za kushirikisha wadau tofauti tofauti zimekamilika kwa maana ya taasisi mbalimbali ndani ya serikali, lakini vile vile pamoja na wananchi kupitia uongozi wa serikali za mkoa na wilaya. Na hatua sasa iliyobaki ni kwenda katika vikao vya juu ili kuweza kufanyiwa maamuzi ya upatikanaji wa leseni. Kwa hiyo niwaondoe hofu tu wawekezaji ya kwamba zile taratibu za awali za msingi zote zimekwisha kukamilika hivi sasa. Tunasubiri tarehe ya maamuzi ya kikao kinachokuja kikubwa kwa ajili ya upatikanaji wa leseni hii, ambao tunaamini kabisa kwamba kupitia uwekezaji huu mkubwa nchi yetu itakwenda kunufaika zaidi na wilaya ya Pangani na mkoa wa Tanga utapanuka zaidi kutokana na uwekezaji huu mkubwa. Na kama ilivyosemwa, kwa hivi sasa tunaendelea kutoa leseni za utafiti katika maeneo tofauti tofauti. Lengo kubwa ni kuendelea kubaini uwepo wa madini haya katika maeneo tofauti tofauti, na madini haya hasa yanaendana na uwepo wa bahari kwa maana ya maeneo ya pwani ndiko ambako unaweza hasa kuyapata. Kwa kama serikali tumeendelea na zoezi la utafiti ili kuweza kubaini maeneo mengine zaidi ambayo yana madini ya aina hii. Na kama ilivyosemwa, madini haya hivi sasa yana mahitaji makubwa duniani na hivyo yatakwenda kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia, na hasa wilaya ya Pangani itakwenda kuiweka katika ramani ya dunia kwa sababu ya upatikanaji wa madini haya, madini tembo, na itatoa fursa pia ya kuongeza na kuchochea uchumi wa wilaya hii, kwa sababu tunaamini kupitia matangazo hayo makubwa duniani ambayo yatafanyika kuhusiana na mradi huu, watu wengi watapata shauku ya kuifahamu Pangani, na hivyo pia itasaidia katika shughuli zingine za kiuchumi za Pangani na hasa utalii kuweza kuvutia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni mradi ambao unakuja na manufaa zaidi ya moja, na tunaamini kabisa wananchi wa Tanzania hususan wa mkoa wa Tanga wilaya ya Pangani watajiandaa vizuri kuweza kuchangamkia fursa ili mwisho wa siku uchumi wao uweze kuimarika kupitia mradi huu mkubwa ambao uwekezaji utafanyika hapa.